Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari yetu ya neno la Mungu katika Dominika ya tatu ya Majilio, mwaka B wa Kanisa. Tusikilize somo la kwanza, somo la kitabu cha Nabii Isaya sura 61 aya ya kwanza hadi ya pili na ile aya 10 hadi aya 11. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta na hubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi iotavyo michipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Tumsifu Yesu Kristo. MKRISTO, tambua cheo chako. MKRISTO, tambua cheo chako. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari yetu ya neno la Mungu katika Dominika ya tatu ya Majilio, mwaka B wa Kanisa. Dominika hii huitwa Dominika ya Furaha. Leo Mama Kanisa anatuingiza rasmi katika sehemu ya pili ya kipindi cha Majilio, yaani ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki huanza tarehe 17 hadi tarehe 24 Disemba. Katika Dominika ya pili ya Majilio, neno la Mungu lilituhimiza likisema, sawazisha, sawazisha. Leo Mama Kanisa anatupa mwendelezo wa neno la Mungu. Nini kifuate baada ya kusawazisha milima na mabonde, yaani dhambi zetu na mapungufu yetu? Katika somo letu la kwanza, Nabii Isaya anatabiri ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe anatambua cheo chake kama mpakwa mafuta na aliye na Roho Mtakatifu juu yake. Katika Injili kadiri ya mwinjili Yohane, Yohane Mbatizaji anatambua cheo chake kwamba yeye siyo Kristo wala siyo Eliya, bali ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Mimi na wewe cheo chetu ni kipi? Tawezaje ukitambua cheo chetu? Ni kwa namna gani tutakitunza cheo chetu? Katika jamii yetu sisi kama Wakristo tunayo matatizo mengi yanayotukumba kama vile mafuriko, ukosefu wa ajira, mauaji, unyanyasaji na kutelekeza kwa watoto, uhalifu, unyanyasaji majumbani, matumizi ya dawa za kulevya, uchafuzi wa mazingira, ukosefu wa fedha, matatizo ya kiafya na njaa. Matatizo haya yote mwanadamu atayakabili kama akishirikiana vyema na neema ya Mungu. Dominika iliyopita tulihimizwa kusawazisha milima na mabonde, yaani dhambi zetu na mapungufu yetu. Mchakato huu si mwepesi hivyo, kwani humfanya Mkristo awe mnyenyekevu, avunjike moyo, awe mateka na pengine awe mfungwa. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anamnukuu Kristo akitambua cheo chake na kusema kwamba amekuja kwa wanyenyekevu kuwapasha habari njema, kwa waliovunjika moyo kuwaganga, kwa mateka kuwatangazia uhuru, na kwa wafungwa kuwatangazia kufunguliwa kwao. Kwetu sisi sote, Kristo anatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa maana nyingine, Kristo anautangaza wakati wa Bwana uliokubaliwa. Hii ina maana kuwa wakati huu ndio wakati wa Bwana uliokubaliwa. Basi Zilikuwepo nyakati nyingine ambazo hazikukubaliwa, yaani tangu anguko la wazazi wetu wa kwanza mpaka wakati wa nabii wa mwisho wa Agano la Kale, yaani Yohane Mbatizaji. Katika Agano la Kale, kila mwaka wa 50 uliitwa Yubilei. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa maachilio. Haikuruhusiwa kulima wala kupanda ardhi. Ardhi ilikuwa inastarehe. Ni mwaka ulioitwa mwaka wa maachilio ya watumwa na kusamehe watu madeni yao. Walawi sura 25 aya 11. Hiki ndicho alichokuja kufanya Bwana wetu Yesu Kristo katika Agano Jipya, kuleta maachilio ya vifungo vyote vya rohoni na mwilini. Vilevile alikuja kutangaza huo mwaka wa Bwana uliokubalika, yaani wakati wa Mungu kumkubali mwanadamu, kumwokoa na kumfunulia uso wake na mapenzi yake ili amjue yeye. Ni mwaka uliokubalika kwetu sisi Wakristo kutambua vyeo vyetu. Nawezaje kukitambua cheo changu? Mkristo, tambua cheo chako na tambua kwamba unashiriki katika umungu wa Baba. Hivyo usirudi kwenye hali ya kale, yaani hali ya dhambi. Siku zote kumbuka kichwa chako ni nani na ni katika mwili wa nani unashirikishwa. Wakorinto wa kwanza sura 11 aya ya 3. Kumbuka kwamba wewe umenunuliwa kwa thamani kubwa kutoka utumwani na kufanywa hekalu la Roho Mtakatifu katika sakramenti ya ubatizo. Tutasoma hiyo kutoka kwa Mtakatifu Papa Leo Mkuu. Ni kwa namna gani nitakitunza cheo changu? Wakristo wenzangu, tujishushe na kuwa nyenyekevu kama Yohane Mbatizaji. Kama vile Yohane Mbatizaji alivyokuwa nabii akiunganisha Agano la Kale na Agano Jipya, vivyo hivyo maaskofu na mapadre wanafanya kazi kama ile ya Yohane Mbatizaji ya kuwaunganisha watu kwa Mungu. Hawa wanamtambulisha Kristo kwa ulimwengu na kwetu pia. Sote tutafanikiwa katika kazi hii iwapo tutatambua vyeo vyetu. Baada ya ujio wa Kristo katika mwaka uliokubaliwa na kutuondolea matatizo yetu yote, katika somo la pili, Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike anatuasa tufurahi siku zote, kuomba bila kukoma na kushukuru kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya 16. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kila mtu anatendewa kadri impendezavyo Mungu na kwa wakati wake. Uvumilivu uwe silaha yetu daima. Bwana Mungu ataotesha haki na sifa mbele ya mataifa yote, mbele ya adui zako. Tusipoteze matumaini katika Bwana, maana Mungu ndiye mganga, mitishamba ni imani. Hivyo tufurahi daima. Tumsifu Yesu Kristo.